Kwamba ajali nyingi sana na matishio mengi sana ya ajali niliyoyashuhudia mimi nikipita mtaani, bodaboda wanahusika. Huo ndio ukweli, wala tusimunye maneno. Viongozi wa bodaboda taifa, viongozi wa bodaboda mkoa, viongozi wa bodaboda wilaya, hii ndio kazi iliyoko mbele yetu. Si jambo jema sana kwamba wewe unakuwa kila wakati una mapambano na wasimamizi wa sheria, law enforcers, polisi wanahangaika kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu ungeweza tu kuzingatia sheria na ukapunguza gharama ya serikali ya kufuatiliana fuatiliana. Maana ya uhamasishaji huu ni kwamba kila mmoja aamke sasa, aende akatende katika eneo lake. Maana yake wewe kiongozi wa usimamizi, labda ni polisi, labda ni mtu wa namna gani, wote sasa twende tukajikumbushe na kusimamia zaidi yale ambayo yanafaa kwa ajili ya kuimarisha usalama barabarani. Sio kwamba tunafanya hili kama tukio halafu tunakwenda tunalala, linapita, tunasubiri tena mwaka ujao. Hapana. Iwe kwamba hii manake tumechokozwa kwamba tunatakiwa tufanye haya, tunatakiwa tuzingatie haya, sasa twende tukayafanye katika maisha yetu ya utendaji ya siku kwa siku, kama yalivyo malengo ya dunia ya kupunguza ajali angalau kwa 50% kwa ajali zilizoko hivi sasa. Kwa Tanga tunakwenda kufanya kama yalivyo matarajio. Nataka niamini na nataka niwahakikishie kwamba kama yalivyo malengo ya dunia kwamba tupunguze hizo ajali ili tuondoe tatizo hili la ajali barabarani, badala ya ajali barabarani kuwa ni chanzo namba 8, kuwa ni chanzo namba 8 cha matatizo, basi angalau kiongezeke kiwe labda ni chanzo si namba 11 huko au ngapi, kwa sababu ni chanzo namba 8 hivi sasa, ni chanzo namba 8 kati ya vyanzo 14, kati ya vyanzo 14 ama vya vifo ama vya ulemavu. Tunataka tupunguze ili tuende mbele zaidi. Na tahadhari ni kwamba kama tusipochukua hatua, basi badala kuwa chanzo namba 8 kinaweza kikawa hata chanzo namba 3 au hata chanzo namba 2, ambayo itakuwa ni hatari zaidi. Lakini tufahamu kwamba bila kudhibiti ajali kinachotokea ni nini? Maanake jitihada zote za uchumi zinaenda kudidimia kwa sababu kubwa mbili. Moja, ajali za barabarani zinaligharimu kienda kwa wastani dunia nzima, kila taifa ni wastani, angalau 3% ya GDP yake inatumika kwa ajili ya matibabu ya watu walioumia kwa ajali. Lakini tujue kwamba ajali za barabarani ni sababu namba 1 ya vifo ama ulemavu kwa watu wenye umri kati ya miaka 5 na 29. Unaweza kuona hapo sasa wanaoathirika zaidi ni vijana. Sasa vijana ndio tunaotegemea kwa ajili ya uzalishaji. Sasa kama wanaathirika kwa ajili kutokana na ajali, tusipochukua hatua, nini madhara yake? Kwanza, kama kitakwimu GDP 3% inapotea. Lakini vile vile vijana yani wa umri wa miaka 5 mpaka 29 ambao tunategemea kwa uzalishaji, wote wanakuwa wameumia kutokana na ajali. Nini matokeo kwa taifa letu? Nini matokeo kwa dunia yetu? Food for thought. Kila mmoja atafakari, tafakari, chukua hatua.
Ambao tunausisitiza uendelee kuwepo kwenye sheria na uheshimiwe, ama uongezwe kwenye sheria zetu za Tanzania na uheshimiwe. Mojawapo ikiwa ni kuto kuendesha gari ukiwa umetumia kileo cha aina yoyote bila kujali asilimia ngapi. Watoto wadogo, kuwa na vitu vya watoto wadogo au viti vya watoto kwenye magari. Vile vile watu wa bodaboda wao wanavaa kofia ngumu wakati wote, na abiria wao ikibidi kuokoa maisha yao wanapata ajali.
Na wale wa bajaji pia wachukue idadi sahihi ya abiria, na bodaboda pia wachukue idadi sahihi ya abiria, kwa maana bodaboda moja ni dereva na abiria mmoja. Hivyo ni vitu vya msingi sana, na kwa ujumla wake tunasisitiza abiria wote kwenye magari tupende kufunga mikanda. Kufunga mkanda ni muhimu na ni lazima kwa sababu ya kujiokoa sisi wenyewe wakati wa ajali.